Salamu ala alikhwa. Katika masomo yetu ya namna ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu, leo tukiwa katika mwendelezo wa herufi za hijaia ambazo ni herufi za lugha ya Kiarabu, mwendelezo ambao darasa lililopita tumeishia katika herufi ya qaf. Leo tunaendelea katika herufi ya kaf. Hii ni herufi kaf ambayo ina neno kitabun, kitabun, kitabun. Herufi yetu ya pili katika somo letu la leo ambayo ni sawa sawa na herufi ya 23 katika herufi za hijaia ni herufi ya lam ambayo ni sambamba na neno libasun, libasun, libasun. Hii inasomeka hivyo, na tumeelekeza namna ya uunganishaji na namna ya usomaji wa herufi katika masomo yaliyopita. Na herufi ya chini yake ambayo ni herufi ya tatu ni herufi ya mim, ambayo herufi ya mim inakuja kwa jina la misbahun, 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 misbahun. Na herufi yetu ya nne ambayo ni herufi ya 25 katika mpangilio wa herufi za hijaia ni herufi ya nun. Herufi ya nuni inachukua nafasi ya neno nahrun, nahrun. Hili ni neno la herufi ya nun. Na tukija katika herufi ya wau ambayo ni herufi ya tano katika mpangilio wa herufi zetu za somo la leo, lakini pia ni herufi ya 26 katika mpangilio wa herufi za lugha ya Kiarabu ambazo tulishazisoma katika masomo ya mwanzoni, masomo yaliyopita. Hii ni wau, na wau hii inachukua nafasi ya neno waraqun, waraqun, waraqun. Hili ni neno la herufi ya wau ambalo linasomeka waraqun. Tumeelekeza namna ya uunganishaji wa herufi katika masomo yaliyopita. Kama utakuwa mara ya kwanza kuangalia video hii na utakuwa hujaelewa namna ya uandishi na namna ya usomaji na namna ya uunganishwaji wa herufi za lugha ya Kiarabu, basi fuatilia katika video zilizopita, zitakupa mwangaza wapi tumefikia na wapi tuendapo. Hii ni wau ambayo haiunganishiki kwa mbele, na hii ni rau haiunganishiki pia kwa mbele, na hii ni qaf inaunganishika kote kote, mbele na nyuma yake pia inaunganishika, lakini hapa haiwezi kuunganishika nyuma yake kwa sababu herufi ya nyuma yake haina sifa ya kuunganishwa mbele, na ndio maana tumeziandika herufi namna zilivyo. Tumeziandika moja moja kwa sababu hazina sifa ya kuunganishwa kwa mbele. Hii ni wao haiunganishiki kwa mbele, na hii ni rau haiunganishiki kwa mbele, na hii ni qaf inasimama vile vile kwa sababu herufi ya nyuma yake haikubali kuunganishwa. Tukija katika herufi yetu ya sita katika somo letu la leo, haun. Hii ni herufi ya haun. Herufi hii inachukua nafasi ya neno hirun, hirun, hirun. Tumeelekeza namna ya uandishi. Kwa hiyo hii ni hau na hizi ni herufi mbili za aina moja ambazo zina sifa mbili tofauti, lakini utofauti wa sifa zake ndio umefanya iandikwe herufi ya aina moja ambayo imewekwa alama ya shadda. Alama ya shadda ndio hii alama aina ya W katika herufi za alfabeti za Kiswahili. Tukija katika herufi yetu ya mwisho ya somo letu la leo Na ni sawa na herufi ya mwisho katika herufi zile za hijaia au katika herufi zile za lugha ya Kiarabu ambayo ni yaun. Yabisun, yabisun, yabisun. Huu ndio mpangilio ambao tumeuandaa kwa ajili yenu ili tuweze kusahihishana na tuweze kuelekezana namna ya uzungumzaji wa lugha fasaha ya Kiarabu. Na huu ndio mpangilio wa herufi za lugha ya Kiarabu, namna zinavyounganishwa na namna zinavyosomwa baada ya kuziunganisha na namna ya uandishi katika uunganishaji. Na nafikiri mpaka sasa hivi itakuwa umejifunza na itakuwa kuna kitu ambacho umeingiza katika akili yako namna ya uandishi. Nikushukuru sana, na kama utakuwa bado huja subscribe, basi hakikisha unafanya kitu hicho, una subscribe ili usipitwe katika masomo yajayo, kwa sababu ndiyo kwanza tumetambulisha herufi za lugha ya Kiarabu, hatujaanza somo rasmi la namna ya kujifunza. Kwa hiyo nikuombe sana usichoke kufuatilia. Tunakuelekea, tunaelekea sehemu ambazo ni bora, ni sehemu ambazo zitakupa mwangaza na zitakufanya uzungumze lugha upendavyo.